Feti, hebu geuka nyuma. Geuka tukuone. Mambo hayo. Mambo hayo sisi hao.
Sisi hao mabingwa.
Bwana umekasirika leo?
Tumekasirika vibaya, mtu angalie kwanza.
Waleke hai. Densa huyo. Densa umemuona?
Sisi hao.
Sawa.
Acha!
Vitabu vinaonyesha Janeti Shija, Doto Everest, Fatuma Isa. Janeti njoo, Janeti, njoo. Hawa, hebu jipangeni nani mwenye makombe mengi hapo ambaye anaanza. Ehe, huyu ana mangapi?
Wote.
Huyu ana mangapi Janeti? Janeti ana 6.
Wote sawa sawa.
Wote mna mataji sawa.
Yeah.
Sawa. Janeti sasa hivi kasema unaitwa Janeti nani?
Janeti Makombe.
Angalia mbele pale. Kwa nini Janeti Makombe?
Janeti Makombe tu.
Kwa nini?
Janeti Makombe tu, haina kwa nini?
Sawa eh? Haya, kila la heri. Doto, tuanze hapo. Kombe lako la ngapi unakumbuka?
Sikumbuki, lakini kama nani yule Ahmed alivyoposti kwamba tuna makombe mengi, ndio na hapo ndipo anaanza kuhesabu na mimi.
Sawa, hili lingine tumechukua tena msimu huu. Nadhani siri kubwa ilikuwa ni nini kwetu hadi kufanikisha hilo?
Mimi na imani kwamba malengo, tuliweka malengo kwamba tunahitaji kuchukua ubingwa na malengo yetu yametimia.
Kwa timu yetu ambavyo umeiona na umeiangalia, unadhani ubora wetu sisi ulikuwa wapi tukazizidi timu zote ambazo zilikuwa huko nyuma yetu?
Mimi naamini kwamba kila mchezaji alikuwa bora, lakini sisi tulikuwa tumeongeza tu juhudi, kwa sababu tukiangalia msimu uliopita tulipoteza. Tukajiuliza kwa nini tumepoteza msimu uliopita. Kwa hiyo msimu huu tulipokuja tumeamua kupambana wote, tumesema jamani, haiwezekani kila siku tunaishia wapi, tunaishia wapi. Sasa hivi tunatakiwa tuchukue ubingwa.
Bwana, kila la heri.
Asante.
Densa, hiyo miwani shilingi ngapi? 700 Kariakoo.
Miwani sijanunua Kariakoo, nimenunua huko Morocco huko.
Umenunua wapi? Wewe Morocco umeenda lini Densa?
Nimeenda lini? Mimi naenda national team kila wakati, yani Morocco kwangu kama Kariakoo.
Leo kazi ipo, waandishi wa habari wengi kwenye hii timu jamani. Densa, tuambie unadhani nini ambacho kimetusaidia sisi kufanya vizuri msimu huu?
Kwa mimi naona kilichotusaidia ni upambanaji na kujitoa, kwa sababu kwenye mpira talent peke yake haitoshi. Lazima upambane na kile ambacho anatufundisha mwalimu na kutuambia na kutuelekeza tuweze kukifanya kwa usahihi ili tuweze kufanya vizuri.
Sawa, kwa namna ambavyo unaona timu yetu tunaweza kumaliza ligi pasina kufungwa, tulikuwa na mchezo mmoja umebaki.
Yeah, inawezekana kwa sababu kama tuliweza mwanzoni, sasa hivi kumalizia hatuwezi kushindwa. Ni malengo tu tuliojiwekea na upambanaji. Mimi nina imani tutafanya vizuri na bila kufungwa, na inawezekana.
Tuna nafasi ya kufanya vizuri kwenye CECAFA.
Yes, tuna nafasi tena kubwa sana kwa sababu msimu uliopita kama alivyosema Doto ni msimu ambao ulikuwa mgumu kwetu, lakini na imani sasa hivi kila mnamuona kila mchezaji amepambana na tumesikiliza yale ambayo kocha ametuambia na mapungufu yetu, na ndio maana tumefanya vizuri.
Sawa, tumalizie sasa kutoka kwenu wachezaji kuja kwa mashabiki ambao wametusupport hii leo na wamekuwa kutusupport mara kwa mara.
Mashabiki waendelee kujitokeza kwa wingi. Soka la wanawake sasa hivi limekuwa, wakiendelea kutusupport kama hivi, nina imani kila mmoja atajisikia faraja na kujiona kwamba yeye ana thamani kubwa. Kwa hiyo mimi naomba washabiki waendelee kujitokeza kwa wingi, wasije tu kwenye timu za wanaume peke yao, waje kwa wanawake pia, na sisi tunaweza, na nina imani wakiendelea kujitokeza kwa wingi tutafika mbali na tutaendelea kupata masponsor zaidi na zaidi ili waweze kufanya ligi yetu iweze kuwa kubwa kama ya wanaume inshallah.
Shukrani sana.
Asante.